Wabarakatuh. Ndugu yangu wa Kiislamu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya. Subscribe katika chaneli yangu hiyo ya Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Ilmu biidhnillahi tabaraka taala. Naomba ushare, ulike na kucomment ili kila video ambayo nitakayo i-upload katika TV yangu uwe wa kwanza kuiona biidhnillahi tabaraka taala. Leo nakuletea faida. Faida ambayo nakuletea leo ndugu yangu wa Kiislamu ni faida kubwa, ikamate kama ninavyokupatia. Leo watu wengi sana wanasumbuka na maradhi ya kisukari, lakini tiba nyepesi inapatikana katika Qur'ani. Ikiwa ndugu yako anahangaika na maradhi ya kisukari, usikate tamaa, chukua maji. Baada ya kuchukua maji, isome Suratul Fatiha mara 7. Utakapoisoma mara 7, kisha kuna aya katika Suratul Yasin, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun, mpaka mwisho wa aya, nayo isome mara 7. Kila siku unafanya hivyo. Baada ya kuisoma mara 7 utafanyaje? Utachukua hayo maji utampa huyo mgonjwa wako anywe asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Lakini kusoma unasoma mara moja, anakunywa maji yote kwa siku moja. Kesho pia unamsomea mara nyingine, anakunywa yote kwa mara moja. Kesho mwingine tena hivyo mpaka siku 7 zinafika, utaratibu ndio huo huo peke yake. Ndugu yangu wa Kiislamu, leo nyumba nyingi sana zinaandamwa na wezi, lakini kinga nyepesi ya wezi, chukua chumvi ya mawe. Ile chumvi ya mawe unavyoiona, isomee Suratul Yasin yote mara 7, kisha tia nia. Yeyote atakaye kanyaga katika nyumba yako aone kiza katika nyumba yako. Biidhnillah tabaraka taala itakuwa hivyo hivyo. Chukua hiyo chumvi ya mawe, baada ya kuisomea mwagia mwagia katika fensi yako. Biidhnillah tabaraka taala, we lala usiwe na wasiwasi wa namna yoyote. Hakuna mchawi wala mwizi atakaye kanyaga katika nyumba yako. Ndugu yangu wa Kiislamu, napenda kukupa faida nyingine ya mwisho. Hii faida ikamate. Ikiwa unataka nyumba yako hiyo siku au usiku unapolala, isoma suratul Bismillah mara 21, kisha lala katika nyumba yako, utakuwa na amani. Maana yake hataingia mwizi, hataingia mchawi katika nyumba yako. Pili, utaepushwa na kifo cha ghafla. Mwenyezi Mungu anakuondolea biidhnillah tabaraka taala. Ndugu yangu, haya mambo tunakupatia hatubahatishi. Naomba usubscribe, ushare na kucomment katika chaneli yangu. Tunawasomea watu visomo vya ruqya ya namna yoyote, jini wa namna yoyote ambaye anakuandama wewe, ndugu yangu wa Kiislamu, atatoka kukutumia dua ambazo sisi tunakuaga tunasoma, na ruqya ambayo tunasoma sisi ni ruqya mujarrab kabisa. Ndugu yangu wa Kiislamu, tunatibu maradhi mbalimbali. Ukiwa na maradhi ya pressure, pressure haina dawa ni uongo. Pressure ina dawa na dawa zake pia tutakuja kuzifundisha. Na kama ndugu yako anayo maradhi ya kipresha, basi mlete kwetu. Baada ya kumpima, baadaye tutaangalia taratibu gani wa kumpatia dawa na mpaka atakapopona ushuhudie kwa macho yako biidhnillah tabaraka taala. Tunatibu na vitu vingi kabisa baada hatujaanza kuvifundisha, lakini sisi tunaendelea kutibu watu, na wakati tunaendelea kutibu watu na ndivyo tunavyowafundisha watu mdogo mdogo biidhnillah tabaraka taala. Tuna magrupu ya tiba ambayo tunafundisha tiba. Moja katika grupu ambayo niliwaahidi kwamba nitalifungua, nishalifungua tayari na tayari inshallah biidhnillah tabaraka taala, na watu wanaanza kufundishwa. Jiunge na wewe ujipatie faida mbalimbali. Na mpaka hapa nadhani nimeeleweka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.